Kuna ndoa, baadhi ya ndoa za watu huwa wanafurahia, umeona. Sasa kuna mambo ambayo huwa yanaelezwa kwamba inawezekana ni chanzo cha migogoro katika ndoa na ndoa hazidumu, umeona.
Ndoa zidumu. Ndoa zina afya.
Na kila kitu kinaanza na msingi.
Ndio.
Kama msingi ni mbovu, basi bila shaka hata ndoa yenyewe huenda isiwe nzuri. Sasa kuna maswali ambayo huenda watu wakawa hayafahamu kabla ya kuingia kwenye ndoa ili kuweza kuyakabili pia maisha baadaye. Na inashauriwa pia kuingia kwenye ndoa kwamba ni muhimu wapenzi wakaulizana kabla ya kukubaliana maswala muhimu. Na hapa tunazungumzia swala la malezi kwamba watoto wetu tutawalea katika namna gani hasa. Umeona? Lakini pia kuna maswala ya afya. Hapo pia lazima watu wakubaliane. Kwenye swala la uchumi kwamba hii ndoa au hii familia tutaiendesha kwa namna gani. Lakini pia kuna watu ambao wana matarajio. Haya ni mambo ambayo pia watu wanapaswa kushauriana pia, kujua namna gani vile ambavyo wanaweza kuishi pamoja. Gharama zenu za maisha zitaendeshwa kwa mtindo gani? Kama mna madeni yatalipwaje? Aina gani ya malezi ambayo mnataka kuwapa watoto wenu? Ni jambo muhimu sana. Ni muhimu kufahamu afya ya akili, kama mpenzi wako anakabiliwa vipi na mkanganyiko wa kimaisha, uhusiano wake na familia ambayo anatokea ukoje, historia za magonjwa pia. Lakini pia kuhakikisha kwamba unafahamu imani ya mwenzako, malengo na matarajio yake yapoje kiuchumi. Maswali nayo yatakusaidia kuwekana sawa na kugawana majukumu katika usimamizi wa familia yenu. Lakini pia la mwisho, mtasuluhisha vipi matatizo yenu ya ndani ya ndoa? Mtatunzaje furaha zenu dhidi ya vikwazo na majukumu yenu ya kikazi, kibiashara yanaathiri vipi ukaribu wenu bila kusababisha mgogoro? Kwa hiyo kuna haya makubaliano ambayo watu wanaafikiana wawili. Ni kweli sasa hivi watu wamekuwa wakizungumza pamoja na kufikia makubaliano, ama watu tu wanakubaliana kwa namna nyingine, bana, hakuna shida, tawana. Wanazungumza kuhusiana na masuala ya malezi kwa watoto wao, afya, uchumi, matarajio yao, pia namna ya kuepusha migogoro na migongano isiyo na msingi kwenye mahusiano.
Baada ya kuoana. Si ndio?
Baada ya kuoana sasa
Bana mimi nakataa.
watu waulizane.
Ansi bwana, kishakutana huko, meanza mingia kwenye mahusiano, maisha yanaendelea, unachokijua wewe tu kwao wapi? Mtoto wa nani? Sawa. Unajua tu kwamba huyu yuko na mimi. Sidhani kama ana mchepuko mwingine, mbona niko naye tu, nikimhitaji huyu hapa. Labda kikubwa ambacho unachunguza wewe tabia zake
Hicho ndo kikubwa.
ndio kikubwa, kwamba huyu ana tabia gani basi. Lakini sio tu mnakaa tukioana tutaishi vipi, tutapanga vipi, sio nini nini, hayo hayapo.
Kwani bibi, mimi naomba niulize, ile ndoa ya watu ambao wamekutana tu mwezi mmoja wakaoana pale pale na wale ambao wamekaa miaka miwili mitatu, umeona ipi ambayo kidogo ina haueni ya kuendelea ya kukutana tu hapo hapo?
Inaueni ya kukutana tu hapo. Naam.
Alafu ni kweli, unajua Mariose, mimi hata mtu aliishia kuniambia, kanambia Ansi, mimi sasa hivi navuruga vuruga, lakini nikitaka kuoa natafuta mtu ambaye nakaa naye mwezi mmoja namuoa basi.
Naam. Kwa sababu
Umeona kweli?
Ha?
mnazoeana miaka mitatu minne, mnatafuta kitu gani hamjaoana?
Umeona?
Jamani, si tunazoeana mama.
Mnazoeana, basi mkiingia kwenye ndoa, ndoa nafikiri inadumu, wala haidumu.
Lakini pia kuna swali jingine bibi, kwamba haya tumeingia mwezi mmoja, tunawezaje kufahamiana?
Si ushamjua tabia zake.
Eti hamna mama, ndo hapo mahusiano baadaye unaanza kulalamika,
Wiki moja,
Alafu
huenda tungefahamiana tunge
hapana. Hakuna kitu kama hicho. Mwenye tabia yake, hata kama ukaa naye miaka 10 hajifungua makucha yake akakuonyesha, hauwezi kuyaona makucha yake. Hata kama ukikaa naye miaka miwili, tabia mbaya akuonyeshi ngo. Sababu sasa najua mimi nina kitu nakitaka hapa, sina nataka ndoa. Leo mimi hapa nikionyesha tu niko hivi niko hivi, huyu lazima atagairi kunioa. Unaona? Kwa hiyo mwenye tabia yake hata mkikaa miaka mingapi, tabia yake ipo mbaya, ipo tu. Unaona? Wale ambao mnakaa mwezi mmoja tu mkafahamiana, mimi ndo nawapenda waoane tu.
Lakini sasa hisi ilikuwa tofauti na unajua zamani ndo wazee walikuwa wanaanza taratibu kufuatilia.
Zamani
Umeona?
tulikuwa hatufahamiani. Na bado hiyo ni familia ukoo wa fulani. Kuna binti pale anaitwa Hadija. Na yule pale ule ukoo wa Ngalema pale kuna kijana pale Mfaume vipi? Umeona? Tofauti sasa hivi. Sasa hivi mpaka muishi. Unaona? Mfuliane nguo, mpikiane chakula. Mpaka mapenzi yenyewe yani mnazoeana mpaka inakuwa kawaida, hakuna ladha.
Hakuna jipya.
Ehe, hapo kwenye kufua. Mimi siku hiyo nilisema hapa mkanisema Kwa nini nikufulie na hujanioa?
Bibi, bibi, kuna bili hapo tukalipe.
Ngoja tulipe bili, tutarudi. Kabla ya kulipa kwanza bili. Mdau ambaye muda huu unatusikiliza, tunachokiongelea hapa tamchungu ya leo. Je, watu wakitaka kuoana wafahamiane kwanza kwa muda mrefu, wachunguzane ukoo wa fulani kilikwenda kilikuwa, na ndoa ndio itadumu. Hao wale ambao wanafahamiana mwezi mmoja tu au wiki mbili wakaoana, ndoa itadumu? Tuambie nini kifanyike hapa, kipi kizuri kati ya vitu hivi viwili? Kukaa muda mrefu, kuna wengine wanaishi mpaka watu watano hawajaoana, baadaye Baadaye wanakuja kubariki ndoa huko.
Wanasema kubariki ndoa.
Umeona? Lakini je, kipi kizuri hapa? Watuambie wadau. Tukiwa tunapokea simu.
Dodoma TV inapatikana kwenye mitandao ya kijamii. Facebook andika Dodoma TV, Instagram Dodoma_TV, Twitter Dodoma_TV na kwa YouTube andika Dodoma TV. Dodoma TV, Chili Hamonga.